Sasa sisi ni madaktari wa kwenda kuwakumbusha majukumu yao na kwenda kumpa dawa itakiwa. Sasa nakwenda kumkumbusha baada ya kumkanda saba pale inarudi tena, Mangungu aondoke, Mudi aondoke, Tiageni aondoke, yule na kwenda kumdondoshia yake kihama yule nitampiga yule.
Watu nao wamejipanga vile vile kama unavyozungumza wewe.
Kwa wachezaji gani unaposema amejipanga kwa wachezaji gani? Lile chezaji lao wamelichukua, wamelizoa Kongo, wameliokota kule, nimeliona kwenye mechi FA linazunguka tu uwanjani. Hata ile mechi ya ligi ya mabingwa waliocheza mechi ya mwisho, kwa taarifa nilizokuwa nazo ndugu zangu habari, wamenunua ile mechi, wametuma pesa kwenye Mpesa ili mradi ashinde tulingane pointi. Lakini mbona maji na mafuta chajitenga, yeye kwenye kundi lake kaishanga. Yupo mabonde kuinama hata nafasi ya tatu ya pili haijui. Yupo mabonde kuinama, kichwa cha mwendawazimu amejitwisha timu zote ambazo zipo kwenye kundi lake. Mimi nipo nafasi ya ngapi? Mimi nimemaliza na chuma tatu, nipo nafasi ya tatu.
Wanawaita nane nane.
Nane nane. Sasa hiyo nane nane. Sasa tarehe ngapi? Tarehe 1 wataita moja moja. Waambie robo finali ya ligi ya mabingwa tumeikosa, ila tuna robo finali siku ya Jumapili. Kwani Jumapili mbali ndugu zanguni? Hawa viumbe nimekwambia tarehe 1 maji ataitamma na kwenda kumnyoa mimi Zanzibar, nikirudi Dar es Salaam na pepea kama kumi. Nimekwambia hivi, hiyo mechi ya kwenda kumfukuzisha Mangungu, hiyo mechi ya kwenda kumfukuzisha Mudi, hiyo mechi nimekwambia kocha yule mwenye kitambi anaitwa Beka na jina jepesi kama mgogo, tunaenda kumgudulia mbali. Hiyo mechi ya kwenda benchi la ufundi la watoto wa Mudi, yani hasira tulizokuwa nazo wananchi, alalala, yani hatari. Yani ukisikia mtoto wa Mudi kagonga mzinga mawe mzinga mnyuki mawe, ndio hii hapa. Tarehe 1 sio mbali, siku ya kwenda kumnyoa mtoto wa Mudi. Niwaambie wana kutane New Amaan Zanzibar, kule kunaitwa gereza la Guantanamo, mahakama ya Hague, tukutane pale. Kwani ngoja waandishi wa habari, ngoja kwanza. Kwani mimi wakati nakwenda Zanzibar, mimi nilikuwa nasemaje? Nilisema hivi, tunakwenda New Amaan Zanzibar, tunatafuta pointi tatu na goli zetu tatu. Tulichokuwa nasubiria matokeo ya halali, lakini wale mtu na shoga yake kule ndio amebebana. Sasa ngoja, zile tatu tulikuwa tunazihitaji tumechukua, tujachukua magoli matatu tulikuwa tunataka. Tumebeba, tujabeba? Tumebeba. Sema sasa
Mwenyewe waandishi wa habari, huyu asiwadanganye.
Ndio amebebana. Sasa tarehe 1 ndio itakwenda kujulikana robo finali, kwani tulishindwa kuingia. Mtoto Mudi nakwenda kumuuliza ulichokuwa unabwekea baada ya kutokwenda mimi mjini kitu gani? Sasa anajifanya sasa hivi kafichama kwenye shabala kalanga. Tukutane New Amaan Zanzibar kwenye gereza la Guantanamo, mahakama ya Hague. Mtoto Mudi anaenda kufa kule. Pale pale ndo atalipuka vilio sasa. Oh, Mohamed aondoke, Mudi aondoke, Mangungu aondoke, Tiageni aondoke, sijui yule nani aondoke.
Kwanza tulia,
hiyo mechi nakwenda kumnyoa mapema tu. Mtoto Mudi anakwenda kutokea wapi? Tarehe 1 sio mbali.
Wewe
kwanza, huyu sio mtani wangu. Wewe sema kibonde wangu. Wewe sasa na mwembe wa uani.
Yaani wewe sema tu kwamba tarehe 1 hiyo kitakachokukuta wewe. Maana yake wewe shangazi.
Shangazi.
Kitakachokukuta wewe shangazi kaja wewe.
Mimi
hii nalilahi mwaka huu wewe.
Wewe utakufa vibaya wewe. Nimekwambia wewe utakufa vibaya wewe kijana, ogopa sana. Naenda kukudondoshea tsunami mimi.
Labda tu waandishi wa habari niwaambie ukweli. Huyu